Yes, na hapa tuko na mashabiki wa klabu ya Simba. Mojawapo ni Ngosha wa Simba. Ngosha wa Simba, mambo vipi mzee?
Mambo poa baba.
Uko vizuri?
Niko bie.
Unaionaje mechi ya kati yenu na Mbeya City? Itakuwa ngumu, itakuwa rahisi?
Sasa mechi siwazii kwanza. Maana hapa napita bila kupingwa, sisi tunawazia fainali. Maana hata nusu fainali tumefuzu tayari.
Nini kinakupa jeuri mpaka unasema hivi?
Wachezaji. Najiamini wachezaji, ubora wa wachezaji, mchezaji mmoja mmoja. Hicho ndio kinanipa jeuri.
Lakini pia bila shaka una kumbukumbu kati kwenye kombe hili ushe kutolewa na Mashujaa FC kwa michezo kama miwili hivi, lakini pia Green Warriors washa kutoa. Una kumbukumbu hizo?
Tumeanza historia.
Yes.
Historia hiyo ni historia. Na historia saizi hatuitumii. Hapa sisi tunafuzu. Hawa hawatoki. Unajua nimetolewa kwa nyakati tofauti tofauti kulingana na kikosi kilikuwa bado hakina ubora zaidi, lakini sasa hivi kwa ubora wa timu ya Simba, kwa ubora wa mashabiki, ndugu yangu tunapepea tu.
Lakini nimeona hakuna mwitikio mkubwa sana kuelekea mchezo wa leo. Shida ni nini?
Muda bado.
Hii imekuwa sio kawaida mashabiki wa Simba na wao wanajitokeza kwa wingi mapema sana. Leo ni
Wapo mabandani, wapo wengi sana hapo, kuna washikaji wengi tumewaacha, wengine wanaumwagilia moyo, kila mtu na stare yake, wengine bado wanakula, wanachoma nyama. Si unajua Simba saizi wana kiburi. Si unajua hizi mechi za nyumbani, mechi ndogo, unajua wako kimataifa zaidi. Kwa lazima kiburi, kidada, yani lazima wavimbe. Yani wanakuja muda mwafaka saa 10 kamili, saa 10 kasoro dakika 5, kasoro dakika 15 utaona.
lakini pia Mbeya City kuna Eliud Ambokile mkongwe huyo acheza timu Mazembe, lakini pia Mbeya City kwa mafanikio makubwa sana. Hamhofi?
Hatumhofii. Kuna mkwala ruki anainama tu. Alafu anausindikiza kabisa. Yani mpira unaenda na beat, unaenda na movie, yani anasindikiza kabisa.
Sawa, pengine
Wewe utaona utofauti sasa. Strike ulionitajia na niliyekutajia. Alafu anacheza ligi kuu, anacheza shirikisho. Vitu viwili tofauti.
Pengine leo naamini timu yako itashinda magoli mangapi?
Hapa 6-7.
Ngosha.
Nakumbuka hapa kombe hili hili la CRDB. Si ndio tunalicheza leo? Tuliondoka na magoli 6.
Dhidi ya timu gani?
Hao hao.
Bwana nikutakie kila la heri Ngosha.
Mafande.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Yes. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Wanakuita nani?
Unaita Mandela Oreste.
Mandela.
Yes.
Okay. Mandela ni shabiki wa Simba na bila shaka ni mwanachama wa klabu ya Simba. Pengine unazungumza nini kuelekea mechi ya leo dhidi ya Mbeya City?
Haya, mechi ya leo itakuwa nzuri. Kwa sababu Mbeya City nao ni timu nzuri. Unajua kwenye mpira wa miguu mpaka timu inafika hatua hii, hata nao ni wazuri. Tunawaheshimu, ila sisi ni wazuri, ila sisi ni wazuri zaidi.
Lakini Mbeya City nakumbuka kwa kumbukumbu zangu hatua iliyofuata iliyopita ya 16 bora wamewatoa Azam tena kwenye dimba la Chamazi Complex pale. Hauogopi?
Azam ni Azam, Simba ni Simba. Yani hizo ni timu mbili tofauti. Kila timu na malengo yake. Sasa hivi Simba imeimarika zaidi. Sio kama Azam.
Azam nao ni wazuri, kumbuka pia wamesha kufunga mara nyingi sana Azam pia. Uogopi?
Azam ni wazuri lakini sisi ni wazuri zaidi. Sisi hapa ndugu yangu tumekuja kusherehesha hapa. Kitambi kishaota nishakula nyama hapo nje, naingia ndani kukamilisha ushindi.
Okay, magoli mangapi?
Amna tatu.
Hamna tatu.
Tatu.
Bado kushukuru sana.
Asante sana.